Choko, ningetaka niseme hivi, mambo ya kuchunguza wanahabari, kuchunguzwa ni kisheria, hatukatai, lakini kuchunguza kitu ya ukweli ni kitu busara, lakini kuchunguza ya upuzi ni mbaya. Na kiongozi yeyote akisema watu wachunguzwe, hata nami nasema watu wachunguzwe, haimaanishi kwamba ifuatwe sheria hiyo. Lazima uangalie mahali kuna ukweli. So juzi wanahabari walipoitwa, waliitwa kwa sababu ya mambo ya Kapindasum. Na Kapindasum nikiwa kiongozi wao, ile report ninayo, Kapindasum kulikuwako na vita. Na tusidanganye watu. Na ningewaambia na narudia, Kapindasum kulikuwako na vita na watu wakora hawa walikuwa wamesurround police station ambaye ni jeshi, sio police station, na wakasurround, walisurround vile vile, walisurround shule kwa masaa 6. So hiyo masaa 6 ina mpango mingi sana. So ningeomba kwamba tusikanushe kitu ya kweli na tusifunike ukweli. Mambo ya Kapindasum tusifunike ukweli. Na ningeomba Media Council kwamba hii ni nafasi muhimu sana ambapo naona watu wanajaribu kufunika ukweli. Hebu Media Council of Kenya, nanyi msaidie kuangalia ukweli kwa upande wenu. Na mimi ningeomba vile vile wale ambao wanahusika, Kenya na National Human Rights Commission na wale commissions wengine ambao wanahusika na mambo ya usalama, hebu kujeni ndani hapa, chunguze.